Taswira, kumbuka, ni ile picha ambayo unapata baada ya kusoma kazi ya fasihi. Ile picha inakujia kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi, ndiyo taswira. Na kuna aina mbalimbali za taswira. Kuna taswira muonjo, kuna taswira mnuso, tulisoma zote, tulisoma Bembea. Kuna mguso, usikivu, mwendo, uoni na mwisho taswira hisi. Kwa hivyo ni vizuri pia uziorodheshe pale aina hizo za taswira: muonjo, mnuso, mguso, usikivu, mwendo, uoni na hisi. Taswira hii inaonekana vipi kwenye kitabu? Andika hoja ya kwanza pale, taswira. Tunaona taswira ya kwanza, Magwasha akiwa na wanawe waliolala sakafuni pale kanisani, yani walikuwa wamelala pale kwenye maabadi. Kwa hivyo wakati tunaona Magwasha akiwa na wanao waliolala pale sakafuni kwenye maabadi, baada ya kuvunja kile kitasa, tunaona jinsi ambavyo walikuwa na ile dhiki. Tunaweza kuona dhiki yao, hawakuwa na mahali pa kulala, au tunaona ile dhuluma, Magwasha akiwa na wanao waliolala sakafuni kwenye maabadi au pale kanisani. Pia umbo pili, andika ukurasa wa 5 hapo. Pili, kuna umbo la Magwasha. Umbo la Magwasha tunaelezewa hapo, tuna taswira uoni. Tunaambiwa alikuwa na uso mduara uliopambwa kwa macho ya chawa, midomo ya mviringo, kidevu cha kupendeza, shingo iliyonyooka, nywele zake nyeusi na nyororo. Ukurasa 14. Pia taswira uoni nyingine ambayo tunapata pale ni harusi ya Magwasha na Mrima. Harusi yao katika kanisa la Mtakatifu Marko, katika kanisa la Mtakatifu Marko. Tunaona taswira uoni pale ambapo tunaambiwa kanisa hilo lilisaki umati wa watu. Makundi ya kwaya yaliimba kwa kupokezana, kupokea zawadi na hata kukata keki. Wachumba hao walilishana keki na kunywa mvinyo. Ukurasa 23. Kwa hivyo tunapata taswira hiyo, taswira uoni. Pia taswira nyingine uoni na usikivu tunaipata baada ya bomu kulipuka kwenye hiyo harusi ya Magwasha na Mrima, baada ya bomu kulipuka. Kurasa 26 tunaambiwa mlio mkali kama bomu ulisikika, watu wakawa wanakimbia huku na huko, moshi mkubwa ulifuka. Maelezo hayo yote tunaweza kuona jinsi ambavyo bomu lilipuka na zile heka heka ambazo zilitokea pale. Taswira ya Magwasha kwenda kumsaka Mrima tunaiona pale wakati alienda kumsaka Mrima kwenye mabanda nyakati za jioni. Alienda kumsaka Mrima kwenye mabanda yaliyosaki walevi nyakati za jioni. Tunaambiwa kuwa baadhi yao walicheza miondoko mbalimbali, baadhi yao wakilia, wengine wakimkonyeza na kumpiga mbinja. Kule kupiga mbinja kuna pale kuna taswira usikivu, akaruka mitaro ya maji mtaka na tope. Hiyo pia ni taswira uoni. Kwa hivyo tunapata taswira ya sehemu hizo alienda kumsaka, sehemu za walevi nyakati za jioni. Pia tunaona taswira uoni wakati Magwasha Anakaribia dirisha la Chifu Mshabaha. Kwa hivyo wakati ananyapia nyapia pale, yani anakaribia, anajaribu anakuwa pale karibu na dirisha la Chifu Mshabaha. Kumbuka hapa ni wakati Chifu Mshabaha aliingia afisini mwake akiwa amebeba majalada. Alikuwa amebeba yale majalada kadha, na nyuma yake alifuatiwa na watu watano waliovalia shagala bagala. Kwa hivyo tunaona ile taswira vile ananyapia nyapia pale karibu na dirisha ya Chifu Mshabaha, na anasikia Mshabaha akisema kwa hamaki lazima wahamishwe. Kurasa 55. Pia tunapata taswira kuhusu kesi mahakamani. Kesi mahakamani tunaelezwa kesini kutoka ukurasa 93 hadi 94. Na hapa tunaambiwa watu walijaa mle. Na tunaambiwa zile hekaheka za kesi, jinsi ambavyo kesi hiyo ilienda. Hiyo yote ni taswira oni, tunaweza kuona sehemu hiyo. Pia tunaona taswira ya Magwasha akiandamana na Mbughulu, Lonare, Sauni, Sangura na Mjaani na Mbaji samani kule Majaani ili kumsaka Mrima. Hivyo taswira wakati Magwasha aliandamana na wengine, aliandamana kina Mbughulu, Lonare, Sauni, Sangura, Mbaji. Waliandamana kwenda Majaani kwenda kumsaka Mrima. Haya unapata ukurasa 99. Hiyo ni taswira oni wakitembea. Na pia pale kuna taswira mnuso, kwa sababu tunaambiwa kuna ile harufu kali ya uvundo, harufu kali ya uvundo kule Majaani. Taswira oni pale pia ni marundiko ya taka yalifanya vilima ambavyo wasakatonge wengi waliishi kuzumbua riziki. Kwa hivyo taka ambayo ilikuwa kule, kulikuwa na vilima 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 vya taka. Ile ni taswira oni. Nimekwambia taswira mnuso ni harufu kali ya uvundo Majaani. Pia tunapata taswira uoni wakati Sangilu akishuka kutoka orofa ya juu. Akishuka kutoka orofa ya juu, kumbuka mkononi alikuwa amemshika Cheia kama mkoba. Wanashuka ngazi taratibu huku wakikumbatiana na kunong'onezana, mara wakicheka na kupigana pavaja. Taswira uoni wakati Sangilu akishuka kutoka orofa ya juu wakiwa na Cheia. Pia tuna taswira uoni katika fumanizi, yani tunawafumania ni pale unapata watu kama wajui. Fumanizi. Fumanizi ya Magwasha na Mbughulu pale Red Bean Lodgings. Nakumbuka Red Bean Lodgings ilikuwa ya Siaba. Kwa hivyo hapo wakati tunaelewa fumanizi hiyo, fumanizi wakati walifumaniwa, Magwasha na Mbughulu wanaeleza waliwaona wasichana wadogo waliovalia vinguo vifupi na vyepesi, wengine wakizindikiza watu waliokuwa na umri wa baba zao kwenye mashangingi. Mashangingi ni nini? Ni gari za pesa, si ndio? Za pesa, gari kubwa kubwa. Pia tunapata taswira ya kupatikana kwa Lonare asubuhi karibu na mlango wa Mrima. Wakati anapatikana asubuhi karibu na mlango wa Mrima, tunaambiwa, tunapata taswira uoni, kwa sababu tunaambiwa alikuwa yumaji, hajiwezi, hajitambui, kalala na majeraha mengi, Nguo zilikuwa mararu, miguuni kadungwa, utadhani alitembea juu ya misumari. Kwa hivyo kuna taswira uoni pale na kuna taswira hisi. Pia kuna taswira ya Mangwasha akifungua saraka. Saraka ni draw. Saraka ya meza ya chifu. Chifu Mshabaha. Saraka nimekwambia ni nini? Ile draw. Unasikia? Ili kutoa bahasha iliyoletwa na Sihaba. Tufike pale, wenzenu wanahisi njaa kweli kweli. Leo kweni mwala nini?